Mchungaji na jopo lake lote kwa nafasi hii ya leo pia kwa ajili ya kushirikiana maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu juzi tulikuwepo na tuliongea neno la Mungu, na lile neno lilikuwa linatutaka sisi tujikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo unayajua na ni maneno ambayo unayajua, yamkini umesoma kila siku unayasoma, lakini tunajikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni jipya kila siku, kwa hiyo unapolipokea unalipokea kwa upya tena. Yesu atusaidie. Tunamshukuru Mungu kwa sababu na leo pia tutaendelea yale tuliyoongea juzi. Kwa wale ambao hawakuwepo, tuliongelea kwa nini Mungu ametuumba, kwa nini tupo duniani, mimi kwa nini nipo, kwa nini wewe upo duniani. Tukaongea, tukaona kwenye maandiko, tulisoma Mwanzo 1, tukaona katika Mwanzo 1 inaeleza jinsi Mungu alivyoumba dunia. Bwana Yesu atusaidie. Tuliongea kuhusu Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 28. Tukaona uumbaji wa Mungu siku hata siku. Mungu alianza kuumba kitu kimoja kimoja kwa utaratibu, na mwisho siku ya sita alimuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kilele chake cha uumbaji kiliishia kwa mwanadamu. Mungu akamkabidhi mwanadamu madaraka ya kuendelea kuumba kwa maana ya kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunaona kwamba Mungu alitaka mwanadamu, aliumba dunia sio kwa sababu alitaka tu kumuona mwanadamu duniani, hapana. Alikuwa na makusudi katika uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu ya kuumba mwanadamu ilikuwa Mungu anataka mahusiano yake na mwanadamu yawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimuumba mwanadamu, akaanza kuumba vitu vingine, akamweka mwanadamu katika mazingira mazuri ili mwanadamu aweze kutulia, kufurahia yale mazingira akiwa pamoja na Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie. Na ndipo Mungu akaweza kumwacha mwanadamu katika ule uwanda aliotengeneza na katika vile vitu alivyovitengeneza. Ingawaje mwanadamu baada ya kuwa katika bustani ya Adamu, bustani ya Edeni, hakufuata maelekezo. Bwana Yesu atusaidie. Mungu alimpa maelekezo ya kuishi katika bustani, mwanadamu hakuyafuata. Alikwenda tofauti na vile Mungu alivyotaka. Lakini neema ya Mungu bado ilikuwepo kwa mwanadamu, na Mungu alifanya tena jambo lingine kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu, kwa sababu kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, alitaka yawepo mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Leo tutaenda kuangalia, tulisema jana juzi wakati tunasoma Ufunuo 4 mstari wa 11 kwamba tuliumbwa ili tumpe Mungu heshima, utukufu na uweza, si ndio? Na katika utukufu tukasema nini maana ya utukufu? Utukufu ni hali ya kuinuliwa, ni hali ya juu sana ya kuthaminiwa au ni enzi, ni ukuu wa Mungu. Tukasema upo utukufu. Mwanadamu anaweza akajifanya kwamba anachukua utukufu na yeye kama mwanadamu, lakini hawezi kufikia ule utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni wa kiwango kikubwa zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana tunasema mpe Mungu utukufu kwa sababu yeye anastahili, aliumba vitu vyote. Na Mungu alitamani sana sisi tu tunampa utukufu, heshima na uweza. Mungu abariki, kumbe unakumbuka. Kwa hiyo hayo Mungu alitamani sana tumpe, na anaendelea kutamani hicho kitu, bado hajatuambia basi. Na tuliongelea kidogo kuhusu utukufu, tukasema jinsi gani unavyoishi katika dunia leo, katika mambo yako unayoyafanya kila siku, ni mambo gani unafikiri unapoyafanya yanampa Mungu utukufu? Bwana Yesu atusaidie. Leo tutaangalia heshima. Je, ni mambo gani ukifanya unampa Mungu heshima? Je, tunampaje Mungu heshima? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vidogo, si ndio? Lakini ni vya thamani, sawa? Yaani vinatuhitaji tuvifanye mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anatutaka tuvifanye hivyo vitu ili mahusiano yetu na yeye yaendelee. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tutaenda kuangalia heshima. Nimejaribu kutafuta nini maana ya heshima, nikapata kwa ufupi. Heshima ni heshima kama heshima, sio ya Mungu. Heshima tu, neno heshima Heshima ni kitu ambacho mtu au ni kitu ambacho kinaonyesha uthamani, sawa? Au ni alama ya kuthaminiwa au ni uthamani wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema heshima tunasema maana ya hivyo vitu, uthamani wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaposema tunampaje Mungu heshima, sawa? Unampaje Mungu heshima? Je, unampaje Mungu uthamani wa hali ya juu? Ukijua kabisa kwamba Mungu ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyeumba dunia, ndiye aliyeumba na mbingu na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu atusaidie. Tutaanza kusoma katika neno la Zaburi 100 mstari wa 3, tukiwa tunaelekea kuangalia inamaanisha nini kumheshimu Mungu. Zaburi 100 mstari wa 3, msomaji wangu Danieli.
Neno la Mungu linasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini kumheshimu Mungu? Inamaanisha nini tunaposema kumheshimu Mungu? Tunaposema kumheshimu Mungu, tunatakiwa kutambua. Bwana Yesu atusaidie. Tunatakiwa katika ufahamu wetu wa kibinadamu kutambua kwamba Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye aliyeumba vitu vyote, ndiye aliyeniumba mimi na wewe, ndiye aliyeumba chochote unachokiona. Bwana Yesu atusaidie. Vile vitu ambavyo unajua kwa uwezo wa kibinadamu havipo, haviwezi kutengenezwa kikemikali au kifizikia, haviwezi kutengenezeka. Vitu ambavyo havitengenezeki kwa uwezo wa kibinadamu, vile vyote ambavyo vipo duniani ni Mungu amefanyaje jamani? Amevitengeneza. Sasa uangalie huo ukuu wa Mungu, uangalie hiyo heshima ya Mungu. Yeye alipotengeneza hivyo vitu alikuwa anataka wewe unapoviangalia vile vitu umrudishie yeye heshima, sawa? Uchukue thamani ya vile vitu ambavyo unaviona, useme hichi kitu ni kizuri, si ndio jamani? Hichi kitu kimeumbwa, kimekaa vizuri, kimeumbwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Unarudisha heshima. Yaani ile thamani, tumesema ile thamani ya hali ya juu. Hiki kitu kisingeweza kuwepo kama Mungu asingekiumba. Kwa hiyo Mungu ameviumba vile, ameifanya hii dunia kwa uwezo wake, kwa nguvu zake. Tumpe heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona chochote ambacho unakiona katika macho yako, chochote ambacho unakiona katika ufahamu wako, chochote ambacho kimekaa unakiangalia kiko katika uso wa nchi, Mungu amekiumba, mpe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe heshima. Rudisha heshima unapokiangalia kile kitu na kusema hakika kimeumbwa na Mungu. Wanadamu sasa hivi tumeendelea sana, teknolojia iko juu, iko juu sana, lakini bado hatujafikia kiwango cha kuweza kufikia heshima ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo, kuna watu wanaweza, Wachina wanajitahidi kutengeneza jua, tumesikia juzi na Dubai walikuwa wanajitahidi kutengeneza mvua, lakini bado wanaweza tu hivyo visehemu visehemu, lakini bado hawajaweza kufikia ule uthamani wa juu kabisa wa Mungu. Kwa hiyo hata kama watafanikiwa kutengeneza hivyo vitu, bado ule utukufu wa Mungu utabaki kuwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tukaendelea, tuendelee kuona tena katika kutambua, kwa kutambua ndiye mwenye mamlaka kuu mbinguni na duniani. Mungu wetu ndiye mwenye mamlaka kuu mbinguni na duniani. Lakini nini kingine kinachotuonyesha kwamba tunamheshimu Mungu? Onyesha moyo wa heshima kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumheshimu Mungu aliye juu, onyesha moyo wa heshima kwanza kwa familia yako. Bwana Yesu atusaidie. Familia zetu, tunaposema familia ni baba, mama na watoto au mtoto, si ndio? Ile ndio inaunda familia. Sasa unapotaka kumheshimu Mungu, anza kuheshimu kwanza vile ambavyo uko navyo katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoonesha moyo wa kumheshimu mama, unaonesha moyo wa kumheshimu baba. Baba anaonesha moyo wa kumheshimu mama, lakini pia wazazi waoneshe moyo wa kumheshimu mtoto, na mtoto uoneshe moyo wa kuwaheshimu wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha kuonesha heshima, heshima, heshima kinampa pia heshima nani? Bwana Yesu asifiwe. Nimewaacha. Mbona kama tumesinyaa? Tupo pamoja? Tunaelewa? Tuko sawa? Kwa hiyo kitendo cha wewe kuonyesha heshima katika familia yako mama kinampa Mungu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha baba kuonyesha heshima katika familia yako kinampa heshima Mungu. Lakini vijana na watoto pia, mnapoheshimu wazazi, sawa, mnapowaheshimu wazazi wenu, awe aliyekuzaa awe anayekulea, kile kitendo kinampa Mungu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ndefu sana, ukianza kusimulia hiyo heshima inakujaje, nitaongea kwa ufupi ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa upo katika familia yako, Mungu amekujalia ukawa na watoto, mtoto ukawa na wazazi. Kwanza ipo amri, ipo ahadi inayosema waheshimu baba na mama, si ndio? Upate heri na miaka mingi duniani, si ndio? Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi tu tumepewa, yaani hiyo ni ahadi tu ya Mungu ameiweka pale kwenye nini? Kwenye nini jamani? Kwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika heshima hiyo hiyo Mungu anayetaka uwaheshimu baba na mama, sawa? Ifanye katika moyo wa kupenda katika familia yako. Alafu ukitoka hapo Mungu anaweka baraka zake kwamba huyu mtoto kumbe amewaheshimu baba na mama, anakuongezea siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuongezea siku za kuishi, kumbuka wazazi nao wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maneno mengine utawaongezea wazazi siku za kuishi, si ndio? Si wanafurahi? Lakini pia sio hivyo tu, kumbe wakati unamheshimu baba na mama, unamheshimu Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Unamheshimu Mungu aliyekupa hao wazazi. Kwa hiyo anasema onyesha moyo wa kuheshimu katika familia, katika jamii iliyokuzunguka. Usiwaheshimu tu wazazi kwa sababu uliwajua wao ndio waliokuzaa, walikuleta duniani. Hapana, heshimu hata majirani. Bwana Yesu atusaidie. Mheshimu wale waliokuzunguka. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mahali fulani nilikuwa ninaishi, lile eneo ni karibu na shule. Sasa nikikuwa kila siku asubuhi nikifanya usafi, wanafunzi wanakuwa wanapita kuelekea shuleni. Unapopita, mimi kwa sababu sasa na mimi nimekaa mazingira ya shule jamani, kwa hiyo huwa ninapenda mawasiliano na watoto. Kumbe na mimi na mfano wa Mungu wetu. Mbona muitiki? Mnanionea wivu? Sina nyinyi mna mawasiliano na Mungu. Nikajikuta tu ninapenda niwe naongea nao. Sasa nikawa natamani wao waanze kuniongelesha. Sawa? Lakini unakuta mimi ninaendelea na usafi, najifanya kama niko busy, lakini kumbe ninawategeshia wataongea. Lakini wakawa tu wana kila akija mtu anapita tu, yuko busy, anawahi shuleni. Siku moja nikaamua kusimama. Nikawaangalia, pamoja na kusimama, hakuna aliyejali, wako busy, wanawahi shule. Siku moja nikaambia, hivi nyie watoto huwa hamna adabu? Kwa nini hamnisalimii? Au mnaona mimi nalingana na nyinyi? Hapana, shikamoo, shikamoo mama. Wakapita. Nikakaa tena siku nyingine, zamu ya usafi ilipofika tena, yani nikawa ninanijia tu kwamba niwaone wanafunzi wale watakuwa wanaamkia. Kwa hiyo wakawa wengine wakipita wanaamkia, wengine wakipita hawaamkii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikawa najihoji, sasa hawa watoto kule shuleni wanafundishwa tu kusoma na kuandika tu, hapana kufundishwa habari za kuheshimu watu. Bwana Yesu atusaidie. Yamkini wanafundishwa lakini hawazingatii. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu sidhani kama mwalimu anaweza akakufundisha kila kitu, si ndio? Kuna vitu vingine sisi wazazi tunatakiwa tuwafundishe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Baba umkumbushe mwanao, mama umkumbushe mwanao, sawa? Kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hapa ndio zinakuja zile ibada za nyumba kwa nyumba au ibada za nyumbani za usiku au za asubuhi.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe hata hawana makosa, yamkini hawajafundishwa. Kwa hiyo hawajui kama mtu mkubwa aliyeko mbele yako unapaswa kumsalimia. Nikaachana nao kwa sababu si niliongea, lakini Bwana Yesu atusaidie. Lakini nikajifunza kwamba sio jambo jema. Kwa hiyo mimi nikipita nikakutana na bibi kizee au babu mzee, yani wale ni saizi yangu, siwezi nikampita, labda kama namuogopa. Tena nikimwogopa ndio namsemesha vizuri. Lazima nimsalimie, lazima nianze naye, bibi shikamoo, babu shikamoo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunahitajika kutoa heshima. Vijana, mtoe heshima kwa watu waliowazunguka, sio tu lazima awe mzazi, lakini heshima kwa jamii iliyokuzunguka. Bwana Yesu atusaidie. Tunaangalia tena katika familia, katika mitaa, kazini, kanisani. Kanisani sasa hapo ndio kuna changanyikeni, si ndio? Kanisani tunatakiwa kuheshimu viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna viongozi mbalimbali kanisani kwa madaraja yao, wape heshima. Mwenyekiti wa mama anatakiwa kuwaheshimu wamama wote. Ni kweli, si ndio? Si ndio wanawaheshimu jamani? Lakini nyie wamama wote mnatakiwa kumheshimu mwenyekiti wa mama, hata kama ni kamdada kadogo, hata kama yuko ana umri mdogo, unapaswa kumheshimu kwa ile nafasi Mungu aliyofanyaje, aliyompa, ili kusaidia lile neno la heshima iende kwa nani jamani? Iende kwa Mungu. Viongozi wa vijana mnatakiwa kuheshimu kanisa, mnatakiwa kuheshimu. Sasa nyie ndio mnatakiwa muheshimu kila kilichopo kanisani, kwa sababu nyie ni watoto. Bwana Yesu atusaidie. Au nyie wakubwa? Watoto, si ndio? Kumbe nyie ni watoto, mimi nikajua wakubwa. Mnapaswa kuheshimu kwa sababu hapa pana wazazi wenu, pana baba zenu na mama zenu. Ni sawa, wewe ni mkubwa, unakuwa, tundevu tumeanza, sawa, lakini bado wewe ni nani jamani? Ni mdogo. Kwa hiyo unapoongea na mzazi unatakiwa kuonesha heshima ili upate heri ya miaka mingi duniani. Lakini pia lengo langu ni kwamba ile heshima imrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo letu leo ni kwamba ile heshima irudi mbele za Mungu, kwa sababu ndicho Mungu anachotaka, kuonekana kwa heshima katika familia. Sasa ile familia ya kanisani ikiwa na heshima, mjue kabisa mambo yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka na ahadi palipo na heshima. Lakini pia tunatakiwa kuheshimu serikali zetu. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kitu cha tofauti ambacho huwa hatukielewi sisi tunaoitwa walokole kama mambo ya serikali. Ni uongo jamani? Yaani huwa tunayawekaga kushoto alafu sisi tunaenda kulia, si ndio? Tunafanya makosa. Bwana Yesu atusaidie. Ni watu wachache sana huwa wanaweza kuheshimu masuala ya serikali, serikali za mitaa, watendaji. Unapaswa kuwaheshimu wale kwa sababu wale wana sehemu ya utawala wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekaa pale si kwa ajili yao tu, ila pia wanamwakilisha Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini unaona kwamba wanapokuwa pale, rais anasema yule kiongozi aliyoko pale anatambulika na rais, si ndio? Sasa anatambulika na rais kwa sababu rais na yeye anatambulika na Mungu, sawa? Yaani hapo kamfereji hapo kanaanzia juu kwa Mungu, kwa rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mpaka yule wa serikali za mitaa katika mtaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwadharau, lakini tupende kujua vile vitu vinavyohusiana na masuala ya serikali ili pia tusionewe, kwa sababu hatuvijui huwa saa nyingine tunaburuzwa. Bwana Yesu atusaidie. Si hatujui sheria. Kwa hiyo mahali kama hujui sheria unakwenda kwenda tu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukapelekwa pelekwa tu. Kwa hiyo ni vizuri kujua na kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajua kabisa unapoheshimu yule kiongozi wa serikali, pia unamheshimu Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ninaangalia pia, tunaliona hili neno, tuangalie katika Petro wa kwanza 2:17, neno la Mungu linasemaje pale? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na imani Petro wa kwanza
Sura ya pili.
2:17. Neno la Mungu linasema 17. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipengele cha heshima tu katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokwenda kuwapenda pia, kumbe ukipenda pia unaweza ukaweka heshima ndani yake ikawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama humpendi mtu, kumbe heshima haipo. Bwana Yesu atusaidie. Utaoneshaje? Sasa mimi nitaoneshaje kwamba naipenda serikali? Bwana Yesu atusaidie. Mimi niko kanisani, nina shughuli zangu tu za kanisa, serikali iko kule. Naioneshaje serikali kwamba naipenda na iheshimu? Maelekezo yanapotolewa. Kwa mfano sasa hivi kwenye mtaa wetu Kitangiri tumeambiwa kuna masuala ya kipindupindu. Bwana Yesu asifiwe. Na wamehamasisha mlango kwa mlango, jamani, tuweke mazingira katika hali ya usafi, kipindupindu kipo, sawa? Uoneshe uhusika katika hilo. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, ni neno la Mungu hili, sawa? Tuko pamoja? Ni neno la Mungu. Tuoneshe uhusika katika hilo jambo, sawa? Au mnakumbuka kipindi cha corona, si ndio? Hivi kama rais wetu yule aliyekuwepo asingekuwa na yale mafunuo,